Kwa jina la Yesu tunasambaratisha mavoyage du day, tunanyamazisha falme zote asili ya mji huu yote ya kuja kutawala nafsi za watu ili wasielewe kweli yako. Tunanyamazisha zile falme kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, shuka na kundi lako la malaika, acha wafanye ibada mahali hapa Bwana, nisionekane wewe ndio onekane mahali hapa Bwana. Tunakutukuza, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tukae. Sijui mic iko wapi. Bwana asifiwe. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana. Ambia aliye kando yako, leo tumekuja tubarikiwe. Sasa hizi baraka ni zako. Mimi nahitaji usitoke mahali hapa kama haujapokea zile baraka. Na kila siku ina baraka zake. Siku ya jana ilikuwa na hali yake na ulinzi wake na baraka ziko tofauti. Najua jana tumebarikiwa kupitia neno, na leo nimetumwa tena mahali hapa ili nikupee kile Mungu amenipea asubuhi ya leo. Somo tunalojifunza yazungumza juu jinsi ya kutembea katika baraka. Wakati Mungu amekutembelea, Mungu hawezi toka kwako bure kama haachilie nini baraka. Na tukaona ya kwamba Mungu anatembelea watu wake. Tangu mwanzo alikuwa anatembea katika Edeni, na kadiri alivyokuwa akikutana na wao kuna mambo yalikuwa yakibadilika. Adamu na Eva ilibidi wamkutana na Mungu kila saa, kuna vitu vinabadilika. Na ilibidi sasa Roho wa Bwana atujie, awe nasi kila dakika, afanye mambo katika maisha yetu. Na wakati anapotujia anaachilia baraka. Jana tulijifunza katika kitabu cha Mwanzo 1:28 inayosema Mungu alipowajia akawabariki. Kitu cha kwanza akawabariki. Hatua ya kwanza anapokutana na wewe anaachilia baraka. Anafungua milango ya baraka. Ni kwako ndivyo utakavyotembea sasa kwa kutafuta zile baraka, process, procedure, vile utakavyofanya ya zile baraka, alafu uzifanye, uzitumie, lakini ameziachilia. Ya pili akasema zaeni. Tukaona kwamba kuzaa ni katika aina tofauti. Ya tatu akasema kuongezeka, mtaongezeka, ni kuendelea kimapato. Akasema mutajaza nchi, ni baraka zitaonekana, hazifichi, lazima zitaonekana. Akasema mutatiisha nchi, hata wapinzani watainuka kiasi gani hawatakutisha, kwani tayari una baraka za kiroho. Anasema mutatawala, baraka ya kufanya uwe juu, sikuwa chini, lazima utapanda juu. Bwana sifiwe. Sasa kuna masharti namna tupokee zile baraka. Tulisoma kitabu cha Efeso 1 mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tunapoingia katika Kristo, kitu cha kwanza anaachilia baraka, ni baraka za kiroho. Sasa tusije tukakombea baraka za kiroho na mafanikio ambayo tunayaona. Tutangulize baraka za kiroho zitakaozaa nini? Mafanikio. Sasa leo unajikuta umefanikiwa, unasema umebarikiwa. Waweza ukafanikiwa na huna baraka. Na nasema baraka zake hazichanganywi na nini? Na shida. Baraka zake hazichanganywi na hali ya kulia. Baraka zake zinapokuja zinaleta amani na salama. Bwana asifiwe. Tukaona ya kwamba maisha ya baraka ni ili uwe na kila kitu unachohitaji na kutimiza kusudi la Mungu. Haijalishi, sikusema kwamba una pesa nyingi, una 1000 ya dola ndio utasema umebarikiwa. Waweza kuwa una capital ya $50, lakini unazitimiza, zinamaliza mahitaji zako na amani ndani yako. Hizo ni baraka za Mungu.
Tumetazamia tu wale ambao wana pesa, wana magari ndio wamebarikiwa. No. Waweza ukafanikiwa na hauna hata Mungu. Waweza ukafanikiwa na haujui hata Mungu. Ni mafanikio. Na mafanikio adui anaweza kuingia ndani na kukumaliza. Lakini mahali mafanikio yako yametokana na baraka, baraka zako zaenda vizazi kwa vizazi. Adui hata kuingilia, anajaribu kuingilia, lakini malaika wa Bwana ndio wanasema hivi inatokana na roho. Na kubarikiwa si vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vina process. Kuna vitu ulivyoshughulika, kuna vitu ulivyojitoa ili uweze kukamilika, zile baraka zikuingilie. Zimepewa kila mtu yeyote katika ulimwengu wa kiroho, lakini kila mtu atakayezichukua lazima utembee kwenye kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Tukasoma Yohane 13 mstari wa 3 nasema, Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempatia vyote mikononi mwake, alipotoka kaburini alikuwa na ushindi, Baba akaachilia vyote kwake. Naye alipoenda hakuenda na hivi vyote, na akaviachilia kwa wote watakaomwamini, nao anawapea vyote. Inamaanisha vyote ni vyetu. Baraka zote ni zetu kwa kila kitu tunachohitaji. Sasa namna ya kuchukua zile baraka ziko mikononi mwetu, alafu kuzitoa hapa ili zikuwe zetu, zivae mwili, hapo ndio kuna shida. Watumishi wa Bwana kila mahali walipo, mimi nawaomba wale wanaonitazama, tupeane watu process za kushika baraka za kiroho. Tumehubiri baraka tu za kimwili na ndio mafanikio. Kwani umenunua gari, umebarikiwa. Kwani umejenga, umebarikiwa. Nitakwambia hali ni mafanikio. Nyumba yako leo unaweza ukajenga na ni mafanikio, lakini kesho itakuja inachukuliwa, kwani haikutoka katika baraka za Mungu. Lakini mahali kuna baraka za Mungu, Mungu anafanya ulinzi. Hiyo nyumba haiwezi kaenda, kwani Mungu yeye mwenyewe ndiyo aliachilia kulingana na vile ulivyotembea na Mungu. Leo mahubiri, pokea, pokea gari, pokea BCD. Gari iko katika ulimwengu kiroho. Mtumishi anaweza kufungua neema kwa sababu anga imefunguka, lakini Mungu wanapima uzito ya hali yako na kiroho, hali yako vile unavyomwabudu Mungu, hali yako vile unaomtolea Mungu, ili upewe hizo baraka. Ufalme wa Mungu hautekwe kwa mzaha. Ni wenye nguvu ndio wanafanya nini? Wanaoteka. Tuko na hatua ya pili sasa. Hatua ya pili ni leo. Inasema baraka ni kupewa uwezo wa kufanikiwa. Ni kupewa uwezo ya kufanikiwa. Ili ufanikiwe, sio bidii yako. Si kwani ulisoma, si kwani unajua kuamka mapema. Kama kweli baraka ni za wale ambao wana bidii. Hawa watu wanaosukuma vitu, wanaobeba mizigo mizigo mikokoteni, wangekuwa wameshabarikiwa. Lakini utamwona tangu siku ya kwanza mpaka Saturday akisukuma hiyo mizigo mizigo mizito na bidii yake, lakini unajikuta ni yule yule tu, hajawahi badilika. Nitakueleza ya kwamba baraka ya ombe pawe mkono wa Bwana, pawe neema ya Bwana. Bila neema au mkono wa Bwana, ndugu yangu, ni ngumu kufanikiwa. Mwanadamu hana uwezo ya kujifanikisha. Hata ulisoma kiasi gani, ni watu wangapi ambao wanatembea huko ni walifanya masters, walisasia. Wengine ni wa daktari, lakini hawana kazi, na wanafanya kazi na hawafanikiwi, kwani walizarau mkono wa Mungu. Na ukijaribu kufanikiwa, unajifanya mimi kwa nguvu zangu ndio nimefanya hivi. Ndugu yangu, jua ya kwamba pesa hizo adui ameingia tayari. Tutaona Babiloni, mfalme wa Babeli akasema nimejenga Babeli kwa nguvu zangu. Hiyo siku Mungu akaachilia malaika, nenda mkamtoe kwenye kiti chake cha ufalme, na akampeleka nyikani, akala majani miaka ngapi? 7. Mafanikio ya omba mkono wa Mungu na neema ya Mungu. We kwako ni kujishusha na kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 37 hadi 38. Zaburi 107 verse 37 na 38. Hiyo ndio Swahili ya Kongo. Zaburi 107 mstari wake ni wa 37 mpaka 38. Psalm 7 verset 37 à 38.
37 à 38 inasema hivi:
Inasema
na kupanda mbegu katika mashamba na kupanda mashamba ya mizabibu na kujipatia matunda ya mazidio.
38.
Anawabariki vilevile wakiongezeka sana, haachi ng'ombe zao kupunguzwa.
Amina.
Tena.
Ache hapo. Wakapanda mbegu katika mashamba. Hawa ni watu ambao walimtegemea Mungu. Na wakatia mizabibu, naye ikatoa nini? Matunda. Naye huwabariki, wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Baraka ni kupewa uwezo wa kufanikiwa. Si wewe unajifanikisha. Kuna uwezo, kuna nguvu fulani ambao zimekuja nyuma yako wakati umepanda mbegu, na hiyo mbegu inatoa matunda yake. C'est un esprit qui est derrière vous. Ni roho ambayo inakujia, inatembea na wewe. Ni mkono wa Bwana ambao uko juu yako. Ni neema ya Mungu ambayo inakushindikiza. Mumeenda panda pamoja na wengine shambani, lakini unajikuta chakula chako ndio kimemea na kinatoa. Aliye kando yako unajikuta hakuna kitu kinaendelea. Hamjawahi ona hiyo jambo. Usifikirie unasema sisi ni asili ya kwetu, tuko na ni neema iliyokushindikiza. Ni mkono wa Bwana ambao unakushindikiza. Kila mahali utakapoweka mbegu, Roho wa Bwana anasema nitakaa mahali hapa. Kuna shamba nyingine ambazo malaika wa Mungu hawapo. Watu wa Mungu, napenda niwaeleze, tunapoingia katika Kristo tunafanywa kuwa tofauti na vitu vyetu vinalindwa ili viongezeke sana. Waweza mkachukua mbegu pamoja na mwenzako, mnachukua mbegu kwenye sufuria moja. Huyu anachukua nusu na anachukua nusu. Huyu anaenda akapanda mbegu yake, na wewe unachukua hiyo mbegu muenda panga mkapanda mbegu, lakini yako unajikuta kufanikiwa, yake haifanikiwi. Kuna nini? Ni hiyo hiyo mbegu mliyopanda, lakini mkono wa Bwana ukatembea na mbegu yako ilipopandwa. Ni mfano mzuri, nasema wakapanda mbegu katika mashamba na kutia mizabibu iliyotoa matunda yake. Anasema naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Bwana asifiwe. Mimi nahitaji tembea na neema ya Bwana katika jina la Yesu. Tembea na baraka za Mungu, zipo nyuma yako na zitatembea na wewe kulingana na msimamo wako pamoja na yeye. Hiyo imani ambayo unayo, na tembea na Bwana. Na unapofika katika shamba lako, ombea shamba lako. Kwa nini Mungu atashughulika na hiyo shamba liweze likatoa? Ni kwani anajua kwamba utakapotoa, utakapovuna, naye ana nafasi. Kuna vitu utaletea Mungu. Anajua kwamba huyu atakapopanda haya mbegu, hii mbegu zitatoa, na mimi najua hizi mbegu zitafanya kazi yangu katika dunia hii. Mungu anaachilia neema juu ya shamba lako. Wengi ni walimaji, lakini hata mbegu hawezi kuletea Mungu. Watu wanaweza kuwa wako mahali hapo wanalala njaa, na umevuna chakula na ushirikishe Mungu, kisha kesho unasema Baba, nitangulie kwenye shamba, ninapopanda nitoe. Mungu anaweza kakataa neema yako kufuata. Watumishi wa Bwana wanalala njaa, lakini wewe umefanya nini? Unavuna, kisha unahitaji wakuje wakuombee. Mungu hatembei hivyo. Sehemu yake ikiwa katika hiyo shamba, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Tuache uchoyo. Shirikisha vitu vyako na Mungu, utaona Mungu anatenda. Anasema naye huwabariki waongezeke. Soma kitabu cha Deuteronomy Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18. Napenda nikamilishe hiyo neno. Anasema baraka ni kupewa uwezo ya kufanikiwa. Kuna masharti. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 18. Watu wanapenda muombe, hey, tunabarikiwa, pokea pokea. Hakuna, kuna masharti. Mkono wa Bwana utatembea na wewe, lakini nao unajua kwa nini iko nyuma yako.
Wait.
8 verset 18.
Lakini utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ni yeye ambaye anakupa nguvu za kupata utajiri, upate kusimamisha agano lake
Amin.
aliloapia baba zako, kama ni leo.
Amina. Bwana asifiwe. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata nini? Utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapia baba zao kama hivi leo. Ili afanye imara agano, arenouveler contrat aliyoifanya na wengine walikuwa wakirenouveler contrat. Wakati umefanya nini? Umemkumbuka. Mimi nakueleza, kuna mapato waweza ukapata ya kwanza, wanasema ni premise. Swahili unasema nini? Ni sadaka ya malimbuko. Ya malimbuko yanafungua neema nyingine tena mpya. Sasa unapotoa malimbuko, sasa unakuja unaleta hali fungu la 10 ya yale uliyovuna. Hiyo tayari umefanya imara lile agano pamoja na Mungu. Kontra yako unairenouveler kwa fungu la 10. Ya malimbuko ina sehemu yake, ni kontra unafanya pamoja na Mungu. Kisha sasa unapokuja toa fungu la 10, una renouveler hiyo kontra uliyofanya na Mungu. Ni mara ngapi umeshatoa hata nani ya malimbuko? Kuna mtu mmoja ambaye akasema, baba, nitatoa ya malimbuko kwa kazi yangu nikipata kazi. Akamwahidi Mungu na akapewa kazi. Ukihitaji Mungu akubariki nafanye mambo ya kutisha kwenye maisha yako, muahidi tu, baba, nahitaji nifanye kitu fulani na hiki nikipata nitakupea hivi. Mungu hachelewi. Huyu jamaa hakuchelewa, akapewa mara moja kazi. Akasema ya kwanza ni yako, alafu nitakuwa natoa fungu la 10, mimi na renouveler contrat niliyofanya pamoja na wewe. Baraka zinaashiria namna kutembea nazo. Sadaka ya malimbuko ni kontra ambayo umefanya na Mungu. Sasa fungu la 10 ni renouvellement ya contrat, inaleta nguvu ya ile kontra mlifanyaka. Hapa nasema nitafanya nini? Lakini bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake. Kuna agano ulilofanya, sasa kulifanya kuwa imara ni wakati sasa unakuja kumtolea fungu la 10. Huyu jamaa akapokea pesa za kwanza. We, mwenye nyumba ameinuka, problem zinainuka ndani ya nyumba, hakuna sukari, hakuna kila kitu, hakuna kila kitu. Akasema nilifanya agano na Mungu wangu. Akachukua hizo pesa, akaenda mahali kuna mtumishi wa Bwana, akasema nilifanya agano na Mungu. Akatoa hiyo agano, kisha akachukua na fungu la 10 ya kurenouveler contrat. Hauna sukari, hakuna kitu, watoto wote wanalia, wanasema hakuna kitu. Akasema siwezi nikamkosea Mungu, nilifanya agano na yeye. Alipotoa tu hizo pesa akarudi nyumbani. Hiyo siku hawakula chochote. Mke anamwambia sasa, si mwezi umeisha, hujapewa? Akasema wewe subiri. Unajua wanawake nyinyi watoto wanasumbua, unajikuta hauna amani. Na kweli haulizi. Baba akafanya kwa siri, kwani anajua imani yangu na kontra niliyofanya pamoja na Mungu ni yangu mimi na Mungu wangu, si yake. Amepewa kazi, amepewa nafasi. Siku alipotoa hiyo dhabihu kama malimbuko, Mungu akasikia. Walipoitwa kazini, kuingia tu kazini ile mwezi wa kwanza amepewa Ameongezewa sasa mshahara na nafasi tena nyingine. Mungu anampandisha kiwango cha juu. Pokea neema katika jina la Yesu. Mungu yupo. Yuko tayari kututendea na kutubariki. Lakini mioyo yetu hatujamuelewa Mungu, hatuna imani. Akapandishwa cheo. Na hicho cheo, siku ulipandishwa cheo, lazima unapewa mara moja gari, unapewa nyumba, unapewa pesa. Kesho hawakulala njaa, walibarikiwa tena zaidi. Hizi baraka zipo. Yesu anasema alipokufa, alipofufuka, Baba akaachilia vyote mikononi mwake. Na alipoenda mbinguni hakutembea na hivi vitu, akaviachilia kwa watu. Principe, namna ya kuenda kuvichukua ndiyo problem. Tumekuwa wachoyo. Utaona jengo au unajikuta kanisa la Bwana halina lolote. Watu wanafika hatua wanakunywa tu uji jioni. Kwani chakula imefanywa? Hakuna. Wanakunywa uji hapo. Na umelala umesaza chakula umemwanga hata kesho. Lakini watumishi wa Bwana hawafanyi, wanalia. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Anasema alifanya, anasema ili alifanye imara agano lake. Ni wakati ni lini umemtolea Mungu? Ni lini umejitolea Mungu kwa Mungu? Ni lini umewahi shughulika na kazi ya Mungu? Mimi najua mnatubariki kila mara. Mungu awabariki sana. Lakini kuna vitu vingine ambao tusidharau. Bwana asifiwe. Fanya agano la Bwana uwe ukirenouveler. Kuna kuwa le point de renouvellement. Hatua ya kufanya nini? Kurenouveler contrat. Contrat yako, wale ambao ni wanaofanya kazi kwa ONG, maweza kuwa mmefanya mpango wa kufanya mwaka mmoja. Lakini mwaka mmoja unapoisha, si wanafanya nini? Tutarenouveler nini? Na Mungu anahitaji uwe ukirenouveler contrat yako kila mara. Na contrat yako unairenouveler kila mara katika hali ya kufungu la kumi, unamkumbusha Mungu. Acha niwaeleze. Kuna watu wamepanda katika viwango kutafuta baraka za Mungu. Mwaka unapoisha, kuna yale aliongea pamoja na Mungu. Mungu, mwaka huu utanifanyia hivi. Inapofika tarehe ya tarehe moja, ana renouveler contrat nyingine ya mwaka mwingine. Anatoa za malimbuko ya mwaka, kisha anatoa na anaanza tena anatoa sasa fungu la kumi katika huu mwaka. Amerenouveler contrat. Lakini sisi contrat zetu ni za kitambo, zimeisha, zime expire. Hatuna namna kufanya ya kuzirenouveler. Ndio unajikuta tunaishi katika maisha tu ya chini ya chini. Wengine wameelewa. Renouveler contrat yako, utaona Mungu akikutembelea. ONG inafanya renouvellement de contrat. Mais wanadamu hawafanye renouvellement contrat zao, wanasema ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zao, kama hivi leo. Kama hivi leo, hajasema ni kitambo. Leo lazima tu renouveler contrat zetu katika jina la Yesu. Utaona Mungu akikutendea. Una maagano za kitambo, huna agano jipya. Ni za kitambo, za kitambo kale. Wanapochunguza za kitambo, virusi imeshaingia. Inabidi wanadelete zile virus zitoke ndani ya kompyuta zako ili sasa uweze kapumua. Unabeba vitu mizigo mizigo za kale. Ondoa virus ya kitambo, mimi naleta neema, upokee tena agano jipya itakaoleta baraka mpya. Za kitambo tunajua kule tulikuwa anatoaka, ulikuwa kanatoaka, lakini leo haujafanya, haujamtolea Mungu. Atakukumbuka. Bwana asifiwe. Hatua ya tatu, kwa nini ubarikiwe? Ni kukuwezesha ukate hatua nyingine. Kuna hatua waweza kuwa umebaki level moja, Mungu anahitaji ukate hatua nyingine. Ni stairs. Umekaa muda mwingi katika hiyo stairs, katika maisha fulani, na umeelewa na umetulia, ijapokuwa katika maisha ya kiroho, katika baraka za Mungu, hukae mahali pamoja. Lazima kuwe mabadiliko. Watu wanakujua katika area mahali fulani, nasema ule anavaa ka t-shirt ka rouge, ka red. Huyu anavaa kale ka kigoi. Kila siku anajua ule anajifunigaka, ndio address.
Naomba ufanye kontra mpya katika jina la Yesu Kristo. Anasema ni kukuwezesha ukate hatua nyingine. Unabadilisha maske yako. Walikujua katika level hii, lakini leo ufanye nini? Ubadilishwe. Anasema Mungu hapendi urudie katika darasa la maisha. Inamaanisha maisha yetu kuna darasa, kuna shule, lazima tujifunze. Kusudi la Mungu ni kuendelea wapi? Mbele, sikurudi wapi? Kuna wakati unarudi nyuma, ni kwani hukuweza mtihani. Mtu ambaye hakuweza mtihani anarejeshwa nyuma. Maisha yaleta darasa ili hatuite kurudi wapi? Nyuma. Maisha usipojifunza jambo fulani na kuelewa, jua utarudishwa nyuma mpaka uelewe na uweze lile darasa, ndipo upandishwe. Tusiingie katika maisha kwamba kuna vitu vingine ambao Mungu anaruhusu. Sitakupandisha level nyingine ya juu kama haujaweza hiyo level. Ukirudi nyuma katika maisha ya uhitaji na ulikuwa umefika katika level fulani, kisha unajikuta umerudi nyuma zaidi, elewa kuna kitu hujatimiza, lazima ukurejeshe kwenye shule. Urudi hapo ujifunze na usaidiwe, ujifunze vizuri, ndio upande. Unielewe vizuri. Kuna darasa katika maisha yetu. Mungu anaweza kuruhusu, anakupandisha kutoka level fulani na kupandisha hivi juu. Elewa kuna mkono wa Mungu uliyefanya kazi. Ukitoka hapo juu na umerudi tena hapo nyuma, jichunguze. Kuna vitu vingine ambao haukuweza kutembea katika hiyo nafasi. Mungu ametutarajia tusonge mbele. Hajasema tufanye turudi wapi? Turudi nyuma. Kuna vitu vingine ambao ulizarau ulipofika katika hiyo level ukazarau. Mungu akasema hapana, siwezi nikakupandisha kama haujaweza hii shule. Nitakueleza siri moja. Waweza jua kutoa sadaka au fungu la 10 wakati una capital ya $100, dola 100. West Africa tunahitaji, wanaongea shilingi. Kama una 10,000, una dola 100, unatoa ngapi ndio itakuwa ya Mungu? Dola 10. Una uwezo wa kutoa kwani pesa ziko chini. Lakini siku unafika katika hatua ya kuanza pata $1,000, dola 1,000. Fungu la 10 ya dola 1,000 ni ngapi? Si ni 100? 100 sinaweza fanya kazi. 100 haiwezi kufanya kazi, si ni hivyo? Kuna darasa ambayo Mungu anahitaji. Ukiweza hii dimension, unapopanda tena dimension nyingine, Mungu anaendelea akikufuata kama umeweza. Lakini wengi wakati amebarikiwa, alikuwa akitoa wakati alikuwa hana, hiyo kidogo haikuwa na mgharimu. Lakini wakati amefika level ya juu anashindwa kutoa. Ni uongo, ni kweli? Unasikia roho yako inapigana, hizi pesa zote. Kuna mtu mmoja mahali fulani alibarikiwa, amepata pesa nyingi, ameuza parcel plot. Anaona hizi pesa nimepata $50,000. Hilo $50,000 fungu la 10 itakuwa ngapi? 5,000, 5,000 ya dola. Ai! Anaangalia mtumishi wa Bwana anasema, fulani ndiye atakula hizi pesa. Hawa watu watachezea pesa zangu. Anakuja na pesa, sema kweli naenda zitoa. Anasema nakuja toa fungu la 10. Siku nyingine anakuja anaweka kwa bahasha, anatoa, anaombewa, anarudi. Lakini anasema hapa mimi nakuja na pesa. Lakini nahitaji hizi pesa nijue kama zitafanya kazi gani. Napenda nione kama zilifanya kazi gani. Yeye anakuja sasa ndiye apangie pesa ambazo ni fungu la 10. Mtumishi akaona anaongea, akamwambia, ndugu, kama hauko tayari kutoa na roho yako, rudi na pesa zako. Hapana, lazima nijue zitafanya nini. Mtazitumia tumia hapa, mnazikula, mnazichezea. Bwana asifiwe. Mimi nakueleza, unapobarikiwa, jua ya Mungu ni 10. Na katika hizo 10 zitoe katika uaminifu. Kama umetoa chini ya ile 10, Ya moja ya kumi. Ukizitoa sema, acha mimi nitolee Mungu tu ni fungu. Ile ni sadaka, sio fungu la kumi. Imeitwa tu sadaka. Sadaka ina nafasi yake na ina ofisi katika ulimwengu wa kiroho. Fungu la kumi ina ofisi katika ulimwengu wa kiroho na kazi yake. Malimbuko yana ofisi yake. Mnielewe vizuri. Na kila unapotoa fungu lako la kumi au kama ni sadaka, mbingu inaandika hizi, na usikuwe unatoa pesa zako kama haujazinenea, ili zielekezwe kwenye ofisi, kwani malaika wa huyo ofisi yupo, atakutembelea kulingana na baraka za sadaka yako. Leo tumehubiri watu kwamba kiwango cha baraka cha pesa vile ulivyotoa na ndio kiwango cha mlango wako kufunguliwa. Nitakueleza, moyo wako ndio unatoa. Haone pesa kiwango, lakini moyo vile ulivyotoa na uliosukumwa, hapo ndio Mungu anasema yes, tick, umtendee. Waweza kuja mahali hapa unatoa $50,000, lakini uliitoa ili watu waelewe kwamba kumbe na wewe umeshatajirika. Hiyo ni sadaka imetolewa. Kuna masomo na kuna darasa ambayo Mungu anahitaji aturejeshe kwenye darasa. Unajikuta umefika level fulani tena unafanya nini? Unarudi. Maisha ni yale yale ya kurudi nyuma. Kuna vitu ambao ulikuwa ulizarau katika hiyo shule Mungu alipokupandisha. Mungu hajatuumba tubaki chini, alituumba tusonge wapi? Mbele, na tupokee baraka zetu. Na kama unajikuta hausonge mbele hapa, jifunze tena zaidi. Jifunze tena zaidi maisha ambayo umepandia. Kwa nini nimeshuka tena chini? Kuna vitu hakutekeleza. Bwana asifiwe. Nielewe vizuri. Mungu hajatuacha. Mungu yuko pamoja nasi katika darasa. Kinachokusaidia kukata hatua ni wakati umejifunza na kuelewa kwa nini Mungu ameruhusu niingie katika hiyo nafasi. Nilikuwa chini, nimepanda. Maisha hayajipeleki. Nyuma ya maisha kuna roho. Na ukijikuta umeshuka, kuna roho ambayo imekushusha. Angalia kama ni roho wa Mungu au kama ni roho ya shetani. Na kila mara tunasema mapepo ndiyo imeniingilia, ni asili niingilia, ABCD. Kuna vitu vingine ambao Mungu mwenyewe anakushusha ili akufunze tena zaidi, alafu uweze ukapanda. Na hakuna asili. Ni wewe hakuelewa nafasi Mungu amekupea. Ulizarau ukaona kama kawaida, kuliko kusonga mbele unarudishwa nyuma. Maisha ni darasa, na usipochunguza lile darasa umepewa utalia. Bwana asifiwe. Mimi nahitaji ubarikiwe katika jina la Yesu. Usitoke katika maisha fulani kisha utoke tu hivi hivi kama ujue kama kuna mkono wa Mungu. Tuna historia, kuna mali tulipitia na tulifunzwa kwenye darasa ya hiyo maisha, lakini hatukutoka bure. Tulipopanda kutoka kwenye hiyo maisha, unaelewa kumbe Mungu yupo. Wengine akishapanda tu kama maisha kidogo tu, kwani hao mama ndio tunatambua kama vile baba amebarikiwa. Alikuwa anasalimia watu hasalimie tena. Mama kabibi vikoje? Sawa. Kuna nini? Hitu haina kitu inasumbua sumbua watu. We. Kama maisha kalibadilika tu kidogo. Umeanza vaa nguo ambayo iko kuanzia 15,000. Ndio unaanza sumbua watu. Kwako ndio unaanza pata mafuta na mwanga mafuta ndani ya marage. Alafu unaanza sema unaona mtu anachukua tu kakoroboi kidogo hivi ndio anaweka mafuta marage. Hey. Malaika wako wanajifunza. Wanakuchunguza. Nitawaeleza, mbingu inashughulika sana kuona baraka zetu. Acha kuchezea chakula. Unajikuta mko watu wawili kwenye nyumba, watatu, watoto nne. Lakini umeshapiga sufuria kubwa ya mchele. Nyama ndio hizo. Inapokuwa asubuhi, mnaenda mnamwanga. Mbingu inakote. Malaika anatembea anasema baraka zimechezewa. Huyu mtu tulijaribu tumpandishe juu, lakini anamwanga nini? Kwako ndio unajua umbwa zote zinajua kwamba hapa ndio kunakuwa chakula kila asubuhi.
Na kuna wale ambao wanasema siwezi kula chakula ya jana, lazima niwe chakula ya kila siku. Mwende mkamwanga. Mbingu inashughulika, anasema sawa, umemwanga. Na kuna wale ambao wamelala bila kula. Nitakueleza, mbingu ina malaika anayochunguza baraka kama umezichezea. Uko kwenye shule ya kuona kama kweli utaweza panda. Siku utakapofanikiwa na kuwa hata ministry au umekuwa grand boss, ataona kama utalea watu. Ikiwa unamwanga chakula kila siku, subiri kesho, subiri kesho. Malaika anaingia kwenye kazi, anasema kazi hii ifutwe, na atembee na dokimake, tafuta nafasi mahali pa kunani. Lakini unajikuta zile umbwa zilikuwa nakuja asubuhi zinakuwa najiuliza vimekuwaje hatuli. Paka zilikuwa zinachezea kwako kila asubuhi, zinajua kwamba hapa kuna chakula, zinajiuliza sasa imekuwaje? Kumbe malaika alikuja anasema paka hamuli tena. Kuna mtu tulikuwa namfunza tukiona kama kweli tunaweza tukampandisha, lakini amecheza kwenye baraka za kimbingu. Acha kuchezea baraka za Bwana. Keshea sana. Mimi wakati nilipopata fundisho hii, nikalilia Mungu. Hata mke wangu tukisalisha tuko wawili kwa nyumba, anasema jameni, Mungu tusamehe. Hii chakula tumejaribu, tumechamsha, lakini tunajikuta kumwanga hivi chakula sikuta Mungu, basi tusamehe. Si mapenzi yetu hii chakula tuimwange. Lakini wengi ni kawaida. Chakula re, chakula re, chakula. Mbingu inakote. Anachezea baraka. Kesho hautapata. Bwana asifiwe. Mafundisho yetu sikusema tu mpaka tutabarikiwa. Napokea, napokea. Kuna vingine ambao la twende tukajikosoa. Mavazi unayavaa wewe ni kwenda kwenye duka, mume wako anapokea $100 kwa mwezi, lakini wewe mama unahitaji tu ununue nguo ya $50, 50. Sasa unatafuta fanya gerance kwa hii 50, itaweza kweli? Wababa wako hapa wanakuwa wanatatizika, mama wako mahali hapa wameshakalia wababa, anasema ujipange. Kuna mtu mmoja ambaye tuliishi naye mahali fulani, sitaongea jina lake. Baba yeye anatokaka kazini, anapeana mshahara wote. Kama huu mshahara uko kwenye mikono ya mama ni kelele. Baba anakuja aseme pesa ndio hizi, lakini nipatie za transport ambayo nikienda kazi nirudi, aseme uende ukajipange. Jamani, si ujipange. Anasema salary hii lazima nitoe transport. Mama anachukua pesa zote. Kisha unaona mama anapanga. Bo, naona siku hizi kabelo, naona viatu vyangu ABCD. Kisha najikuta amepanga pesa zote, kuna baki karibu $30, $30 kwa mwezi, itafanya nini? Kisha unajikuta kesho yake anamsukuma baba, leta pesa, hakuna chakula. Akasema jamini, nimekupea pesa zote, hata transport umeninyima, sasa najikopa. Anamwendesha baba tena. Baba alikuwa pomba kibaba kubwa, lakini kamama kadogo kanaendesha. Hii ni darasa, mbingu inakuchunguza, inasema huyu sasa akifanikiwa zaidi ya hapo hakuna kitu, anakushusha. Keshea baraka ambazo unazo, usizichezee. Bwana asifiwe. Hatua nyingine, kwa nini ubarikiwe? Mungu anahitaji uwanje chochote kipya kwenye maisha yako. Wazungu ndio wanajua kuanja vitu vipya katika maisha yao. Akibarikiwa tu, mwisho wa mwaka anachukua vitu vyote anaviondoa kwa nyumba, viketi, kila kitu anabadilisha, na mavazi anabadilisha. Ndio tunaenda sasa tunachukua kule kwa VAT. Tumebarikiwa. Na kuna kuta ishe mimi ngali mpya. Yeye alibadilisha. Kuna vitu vingine ambavyo lazima tuanje upya. Baraka za Mungu zinatembea katika uaminifu. Kuna vitu vingine ambavyo vimekaa kwenye nyumba zetu miaka 20, miaka 20. Kuna chungu ambazo siku uliolewa ndio ziko kwenye jikoni zikifanya kazi. Limbia ndani ya nyumba. Unaona kachungu kalishapasuka nda kabandika. Na Mungu amekupatia uwezo wa kubadilisha chungu.
Ile mavazi ya kale mpaka kuna dress kale kakiato kakale ndio unako tu. Mungu anahitaji vitu vipya vionekane kwenye maisha yake ili utukufu mrudie. Wazungu wao wanatoa vitu, wanatoa tena wanaleta vitu vipya. Mambo mapya yaonekane. Mungu wetu si Mungu wa kale, ni Mungu mpya kila siku. Anayefanya agano jipya kila siku pamoja na watu wake. Unahisi ndani yako Mungu anakuambia hii mavazi haifai tena, peane mtu mwingine. Na siku unabandika kale kale tu, kale kale tu. Kuna mama mmoja nimeombea Mombasa. Huyo mama alikuwa na mavazi mengi, lakini pepo imeshamwikalia na anavaa nguo moja hata kwa mwezi mmoja moja. Siku tulipomwombea pepo zilipoondoka, kesho akabadilisha, kesho anabadilisha. Watu wakasema imekuwaje huyu mama amebadilisha mavazi? Na akawaambia nimekutana na Mungu. Asema ulimkuta wapi? Njoo niwaelekeze mahali mkutano. Alileta watu na Waislamu wengi, alikuwa Muislamu. Watu walikuja wengi wakitafuta mahali Mungu aligusa au mtu na akabadilisha mavazi tu. Na wengine hata kwenda saluni kusema acha nimepata hata sensa nipeleke hata saluni nitengeneze nywele zangu. Ni kale katambaa kila siku. Mbingu inahitaji baraka zake zilete utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Renouveler contrat na Mungu. Unavaa vizuri jameni. Hata watu waelewe Mungu wako kwamba ni Mungu anayeweza. Lakini kuna mara Mungu wako shangilia Bwana mahali ulipo. Acha kuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Mungu anahitaji aanzishe chochote kipya. Wengi wamefanya mkato wa ndoa. Ndoa nyingi zimekuwa tu ni mkato, shortcut, pa wanaingia. Mungu anahitaji arenouveler ndoa, ndoa iwe mpya, ianje kwenye baraka za wazazi na ziingie hizo baraka tena zingine zitokee katika baraka kanisani, ili waanje maisha mapya. Mwenelewa vizuri. Watu wengi unajikuta wanakaa, lakini nitawaeleza huku tuna neema huku Kongo, East Africa. Utaona mtu amezaa watoto wawili watatu, 4, 5, 6, hajawahi, hawajui, hawamjui hata huko kwao, hajui baba mkwe, anazalisha tu. Mnakutanaka tu mnaanja unyumba ni sawa. Wengine ni wazee wa makanisa, wengine ni mapasta, hawajawahi toa hata mali. Mungu anachunguza na mbingu inachunguza, anasema hapana, msifanye mkato au shortcut. Mimi nahitaji anzisha chochote, baraka zangu zianzie hata kwa wazazi. Umpeleke mke kwao, alafu ongea na wazazi, malizana na wazazi, enda kanisani, fanya harusi, ili baraka za Mungu zianze tena katika ndoa yako. Anzisha biashara yako kwenye baraka za Mungu. Anzisha uhusiano wako kwenye baraka za Mungu. Lakini tunatoka asubuhi naamka mara moja, huyu ni nani? Ni mke wangu. Hata kanisa haijui, hata wazazi hawajui. Munazalisha vitoto ambavyo havina baraka. Na vitoto visivyokuwa na baraka ndio shida zitakazotusumbua kwenye maisha. Vitakuwa virebeli, vitakuwa vimaimai, vitakuwa vikuluna, vitatatiza watu katika barabara, kwani vinatoka katika maisha ya watu ambao hawakutafuta baraka kuanzia mwanzo. Nenda ukatengeneza ndoa yako. Kama una deni ya mali, nenda ukamalizia, ili baraka za Mungu zifanye nini? Shetani kuna muda anaingia kwenye baraka zako, anasema hauna haki, hauna haki ya hii ndoa. Yeremia 50 mstari wa 7 anasema hawa watu walitenda dhambi juu ya Mungu wao, nina haki ya kukaa ya kumaliza vitu vyao, kwani hawakutembea kwenye kauli za nani? Za Mungu. Shetani asipate nafasi na kujipiga kifua, anasema nina haki ya kukaa kwenye ndoa hii. Kuna ndoa nyingi zimevurugika na watu wameachana, wanatengana. Lakini unapochunguza huko mwanzo vile walivyoanza, walianza vibaya.
Na shetani anajipiga kifua, hapa naweza nikaharibu hii ndoa kulingana na msingi ya mwanzo wao ulikuwa mbaya, Mungu hakukuwepo. Hawa watu hawastahili kubarikiwa, mimi mwenyewe nitaende nikavuruga, kwani hawakutembea kwenye kauli za Mungu wao. Kisha unapoomba, Baba naomba tengeneza ndoa yangu, shetani anasema wewe malaika unakuja kufanya nini? Angalia maandiko matakatifu. Hawa hawakuanja ndoa alafu ili wabarikiwe katika ndoa hii, hawawezi wakabarikiwa. Lakini utabarikiwa katika jina la Yesu. Nenda kutengeneza na Mungu. Mambo mengi ni ya kutengeneza. Baraka za Mungu, yeye yuko nyuma akitafuta ubarikiwe na ufurahie ndoa yako. Tuone hatua nyingine. Baraka inakuwezesha kufanikiwa. Soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26 mstari wa 12. Mwanzo 26 verset 12, kisha utasoma 14.
Mwanzo 12, 26, 12 mpaka 14.
Ndiyo.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule mara 100.
Yes.
Bwana akambariki.
Ndiyo.
Mtu mwenyewe alikuwa mkubwa, akazidi kuongezeka hata alikuwa mkubwa sana.
Amina.
Naye alikuwa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumishi wengi. Wafilistini wakaona hasidi.
Ni hapo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100. Kwa nini? Kwa kimoja. Yaani unapanda mbegu moja inazaa 100. Neno la Mungu nasema Bwana akabariki. Kuna vitu vingine unajikuta baraka za Mungu hazipo nyuma yako. Wakati unajikuta umepanda mbegu na hakuna vitu ambavyo vinaongezeka zaidi, jichunguze, kuna kitu ambacho hakiende vizuri. Huyu ni mwanadamu kama wewe. Akapanda mbegu katika nchi, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa moja. Inazaa 100. Biblia inasema na mtu akawa mkuu akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Inamaanisha Mungu hahitaji tubaki nyuma, anahitaji tupande juu. Akawa na mali ya kondoo, akawa na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, lakini Wafilisti wakafanya nini? Wakamuhusudu, wakawa na wivu juu yake. Leo kuna mahubiri mengi ya watumishi wanasema, unajua ukiwa na mali mengi hawatafika mbinguni, kwani mali. Nani alikuambia hivyo? Pesa ni zetu, mali nyingi ni zetu. Heri maskini wa roho, kwani we mimi nahitaji pesa zikuje. Huyu ni Yakobo, ni nani? Ni Isaka. Anasema alipanda na kavuna, moja ikazaa 100, na akawa tajiri kwa chochote alichokuwa nacho, mpaka watu wakamfitinia kulingana na mali nyingi aliyokuwa nazo. Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, mimi nahitaji Mungu anibariki na wewe akubariki katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana anasema ulikuwa nyuma yake na neema ya Bwana ilifanya nini? Ilimshindikiza. Mpaka watu wakuja wanajiuliza imekuwaje? Inamaanisha alikuwa amekuwa tajiri wa kupandikia. Lakini unajikuta watu wengine wakiona mtu amebarikiwa kwani anafanya kazi ya Mungu, anasema angalia vizuri, huyu mtu hapana, si baraka za Mungu. Nani alikuambia watumishi wa Mungu lazima wawe maskini? Nani alikuambia watumishi wa Bwana mpaka wasibarikiwe? Lazima wabarikiwe na wawe juu. Kuna process lazima nao watapanda. Mkono wa Bwana utakuwa nyuma yao. Na watu wa Mungu waliokoka lazima Mungu awapandishe. Heri maskini. Nani kuambia umaskini? Maskini anaweza kaomba vizuri. Maskini anaweza kaomba vizuri. Maskini anaomba kijuta na manunguniko mengi sana.
Maskini anafunga kwa programu ambayo si ya kufunga. Anajikuta hakuna chakula, sasa basi mara moja tufanye mafungo. Nani alikwambia? Lazima utajirike katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya utajiri. Maskini na manunguniko chungu nzima. Heri maskini wa roho. Mimi hiyo shairi nasema si kwangu na si kwako katika jina la Yesu. Pesa zikuje. Tembea kwenye magari. Vaa vizuri. Kula vizuri. Kwako wanajua chakula fulani, kwa ukifika hapo tu ni marage na nini na viazi. Badilisha hata mchana, kula chips, kuku. Hapo kineema Bwana. Watu wajiulize, jameni, inakuwaje? Kuna mahali nilifika nikasema nimefanya karibu miaka nenda rudi. Watu wananijua katika level moja. Lakini leo wanaponiona wasema hapana, huu mtu muangalie vizuri. Tunajua wapasta hawezi kakua katika level hii. Ametoa pesa wapi? Nani alikwambia mpaka pasta uwe chini? Lazima nibarikiwe. Na utabarikiwa katika jina la Yesu. Kuna vipindi ambavyo Mungu anasema lazima utukufu umrudilie. Watu wajiuliza umepandaje? Bwana asifiwe. Sikusema mtumishi yuko chini inamaanisha hana Mungu. Ana Mungu aliye, lakini anatazamia naye apandishwe. Kuna muda Mungu ambaye anasema umeweza darasa hii, anakupandisha. Huyu ni mtu wa Mungu, anasema alipanda na mkono wa Bwana ukawa juu yake. Alipopanda mbegu moja ikazaa 100. Na akaendelea hivyo, Bwana anasema akamubariki kwa kila kitu alichofanya, ng'ombe, mbuzi zake zikaendelea, akawa na wafanyakazi wengi. Mpaka dunia inasema hapana, huyu mtu hafai. Hey. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Hesabu tuone baraka. Anasema baraka itakuwezesha ushinde. Hesabu Nombre 22 mstari wa 11 na 12. 22 verset 11 et 12. Tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. 12. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalani watu hawa, maana wamebarikiwa. Kuna watu ambao utajaribu na laani, kisha ndio baraka zipo, kwani Mungu mwenyewe yuko na wao. Jana tumejifunza kwamba Edeni ni baraka. Unapotembea na Edeni lako, hata wachawi, hata waganga, hata asili itainuka kiasi gani ikulani, hawezi wakakulani, wewe ni ubarikiwe. Hawa watu hakuna kitu kitawazuia, kwani mkono wa Bwana uko juu yao. Na wale waliokoka ni wabarikiwa. Wanaotembea kwenye kauli za Mungu katika njia ya baraka ni wabarikiwa. Acha kuogopa mchawi. Unajua akiona niko navaa vizuri, watu katika area watanilani. Nani alikuambia watakulani na wewe ni mbarikiwa? Watajaribu funga vitu vyao juu yako, wataendea kwa makaburi, wanalala wakikesha juu ya maisha yako. Mi nasema mubarikiwa hata laaniwa, hawatamwingilia kwenye maisha. Neno la Mungu. Nikiwapea pesa zangu hakuna. Wewe ni mbarikiwa. Narudi, Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Tembea na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Tembea na ujasiri ukijua kwamba wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Hatua ya nne inasema baraka inatambulisha mtu. Unatambulika kila mahali. Yo! Huwezi kuwa kwenye baraka bila kutambuliwa. Huwezi kuwa kwenye baraka bila kuheshimika kisha wanakudharau. Hapana. Waweza kuwa katika familia pamoja na watu wanakudharau, lakini siku baraka zitakuja, Utaona heshima inarudi. Ni uongo ni kweli? Kuna watu wengi walizarauliwa, lakini siku baraka zilikuja wamekutafuta. Soma kitabu cha Isaya 61, naueleza mtu mmoja ambaye yeye alizarauliwa, lakini siku zilikuja wanakutafuta. Na simu yako leo unajikuta haizi kapigwa, kwani hakuna kitu. Lakini siku wataona baraka zimekuja itatafutwa. 61 mstari wa 9. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Kizazi chako kitajulikana katika mataifa, na uzao wako utafanya nini? Uzao wao katika kabila za watu wote. Wale waliokuonea watakiri ya kwamba wao ni kizazi kilichobarikiwa. Ndugu yangu, leo ikiwa madharau yapo, tafuta tu baraka za Mungu. Acha kupigana mpaka kusumbuka, lakini tafuta neema ya baraka za Mungu. Tulisoma kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 3. Asema tumebarikiwa kwa baraka zote za nini? Za rohoni katika Kristo. Madharau yakiwepo, wewe tu tafuta baraka za Mungu. Kuna siku Mungu ataangusha haya madharau. Kuna siku utatambulika kwenye vizazi, kwenye familia. Kuna vizazi vingine ambavyo vimepoteza inwani zao. Unajikuta katika familia hamujulikani. Wanasema mnaitwa wanani? Wanatafuta kwenye area hamna. Baba hajawahi fanya kitu lolote. Asa ni wajukuu wa nani? Jina la babu, babu hakujulikanaka hata. Ka kizazi ambao kanakufa, kanapotea. Na kuna vizazi vingine unajikuta tu unasema, we ni familia fulani. Kwani hiyo jina ilifanya ilijulikana. Na wanakuheshimu kulingana na jina la mtu ambaye aliyesimama na pamoja na Mungu. Leo vizazi vyetu havitakaa katika hali ya madharau, kwani tutakuwa tumetafuta baraka za Mungu na tutainuliwa na tutatangazwa katika mataifa.
Amen.
Anasema watu hao wamebarikiwa, kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu wote. Wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Mimi naomba watoto wetu leo wajulikane ya kwamba wazazi wao walisimama na Mungu katika baraka.
Amen.
Baraka ni zetu, Mungu ameachilia. Tutembee pamoja na Mungu. Tukihitaji baraka za rohoni, tuachane na mafanikio haya. Mafanikio yanakuja baadaye. Mafanikio yanatutafuta. Sisi tutatafuta mafanikio. Tukitafuta baraka itazaa mafanikio.
Amen.
Sasa leo kuliko kutafuta baraka za Mungu zinazokuwa na makondisio za uaminifu, za utakatifu, tumekimbizana na maisha ya kutafuta vitu. Vitu vitatutafuta, lakini tutatafuta ndio baraka. Baraka tutazitafuta, lakini mafanikio yatatutafuta. Pokea neema katika jina la Yesu.
Amen.
Mbingu iko wazi. Wakati umebarikiwa kwa baraka za rohoni, ndani yako muna magnets, muna ema inayovuta vitu vyako. Hamutasumbuka, hakuna kupapasa papasa, kwani baraka za Mungu ndio zitavuta kazi yako, zitavuta mume wako, zitavuta biashara, zitavuta gari yako, zitavuta, kwani baraka za kiroho zinalazimisha hata wachawi, hata waliongea, hata asili, hata walifanya mambo mengi juu yako kwamba hautabarikiwa. Wewe ni mubarikiwa. Acha Mungu akubariki. Mungu akuinue tena upya. Tutaendelea na somo hili sasa. Tunaona makondisio namna gani zile baraka zikujie, lakini wewe ni mbarikiwa. Simama kwa miguu yako, zungumza na Mungu. Sema, Baba, mimi nahitaji neema yako tena unijie katika baraka zako ambazo umeachilia. Nimeshuka nyuma, nimeshuka chini. Kuna wakati umenitia kwenye darasa, Sijaelewa lile darasa. Baba uniongoze, nielewe mahali nilipo, mahali niliposhuka. Bwana naomba uniongoze. Ingia, zungumza, zungumza, zungumza kwenye midomo yako, paza sauti mbele ya Bwana, ambia Bwana, mimi nahitaji uniinue, nahitaji Baba uniinue, nahitaji Baba unieleweshe ni wapi Baba nimepotea, nahitaji nikutolee, nahitaji nikukaribie, nahitaji Bwana nijue kwamba nifanye renouvellement ya kontra pamoja na wewe, nikutolee sadaka, nikutolee fungu la kumi, nikutolee maulumbuko Bwana. Nahitaji ni renouveler kontra yangu pamoja na wewe Bwana. Wewe ni Mungu mwenye baraka, Mungu unaotenda. Zungumuza, zungumuza, zungumuza. Acha roho wa Bwana afanye kazi, acha roho wa Bwana afanye kazi, acha roho wa Bwana afanye kazi. Anakusikiliza kwenye sauti yako, kwenye sauti yako, kwenye nia yako, kwenye mawazo yako, yabadilishwe toka katika vitu vya kale, misingi ya baraka ionekane kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kila maroho. Kuna maroho zimeinuka juu yako, roho za kukutatiza, roho zinazosema haitawezekana, unakataa kutoa hata fungu la kumi. Zile maroho kemea, ili ni uzito ambao shetani ameiweka kwenye maisha yako. Teketeza, teketeza, vunja na kuangamiza, vunja na kuangamiza, vunja na kuangamiza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Acha roho Bwana tembee, acha roho Bwana tembee, acha roho Bwana tembee, acha roho Bwana tembee, akuinue tena upya, akutoe kwenye maisha ya mfukara, maisha ya kushindwa, maisha ya kulia, maisha ya kuomboleza. Familia yako imezarauliwa, imezarauliwa. Ambia Baba, nahitaji Bwana utuinue tena upya, tutambulike katika dunia hii. Sisi ni watu wasiwa chini, tumepanda sasa kupitia damu yako Yesu Kristo. Zungumza na Bwana, taifa lako halizungumzwe leo, watu wamewadharau, hamtambulike kila mahali. Ambia Baba, kwa njia mimi nitambulike, kizazi changu kitambulike katika jina la Yesu Kristo. Zungumza na Bwana, alika Roho Mtakatifu, alika Roho Mtakatifu. Baba, nasema ni asante. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, kwani Mungu umetutembelea. Idhihirishe juu ya watu wako Bwana, wabariki Baba, waondokapo mahali hapa watembee chini ya baraka zako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Mungu akubariki.